Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic. Topic ya leo inasema hivi kwamba ukiona ishara hizi tisa, jua anakuchezea akili tu. Ukiona hizi ishara tisa kwa mpenzi wako, jua anakuchezea akili tu. Ishara ya kwanza, ana visingizio vingi. Ukiona mpenzi wako ana visingizio vingi, umemwambia hichi, excuse haziishi, jua huyo mtu anakuchezea akili. Lakini cha pili, anakosa uhalisia, he lack clarity. Yani hana uhalisia. Kitu anachokifanya na mlichokipanga hakuna. Muda mwingine hakuna uwezekano wa namna yote wa kuweza kuendana na kile kitu anachokizungumza, anachokisema. Ye mwenyewe hana mwelekeo. Yaani unaweza ushangae anakwambia nakupenda, lakini kihalisia wewe unavyomuona na vitu anavyovifanya hakuna kabisa. Cha tatu, hajali. Anaanza kutokujali, anakupuuza unavyomwambia, anakwambia, anakuwa na vitu vingi ambavyo haviendani kabisa na ile mipango au vitu vya msingi mnavyohitaji. Lakini cha nne, unashangaa anakupinga sana. Anakupinga sana. Anakukriticize, yani kitu hata cha msingi unashangaa anaanza kukibishia chochote kile ili kusudi tu asiweze kufanya jambo mlilolipanga. Lakini pia anakugombanisha na watu wengine, labda kama ni mwanaume na wanawake wengine, kama ni mwanamke na wanaume wengine, na hicho kitu hakimdhuru, haoneshwi kuumia, haoneshwi kujali, haoneshwi kuonekana kama mtu ambaye labda amepata changamoto juu ya hilo. Lakini sita, anakuzima pale unapojaribu kumwambia kitu. Mfano unahitaji ndoa, mfano upo kwenye mahusiano ya ndoa, kila unachomwambia anataka kuzime ili usiweze kufanyiwa au msiweze kufikia mwafaka wa kile kitu. Lakini saba, maneno na vitendo haviendani. Maneno na vitendo haviendani. Kile mnachokijadili na yeye anayokuja kuyafanya ni vitu vili tofauti. Ukimuuliza mpenzi wangu, mbona tuliongea 1 2 3, anakuambia mara mambo, analeta excuse, oh niko busy sijui nini. Yaani unakuta connection ya yale mambo ambayo nimeyataja yanakuwa yanaingiliana. Ukiona hivyo, jua ni mtu ambaye anakuchezea akili tu. Sasa ni nini ufanye? Mtu wa hivyo na wewe anza kumchezea akili. Utamchezeaje akili? Anza kutoonyesha kujali, lakini pia ukiweka deadline kwamba ikifika hivi, kama ni mchumba wangu iko hivi, basi ikifika hivi nimejiwekea labda mwezi, nikiona abadiliki na mimi sina namna ya kuzidi kufanya. Lakini kama ni ndani ya ndoa, hakikisha unakaa naye, unazungumza naye. Ukiona abadiliki, na wewe anza kubadilika, kuto pay attention kwake. Naitwa Apostle Johaness John.